بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، القسم الثاني: الاستدلال على إثبات أسماء الله وصفاته من السنة. Kutolea dalili uthibitisho wa majina ya Allah na sifa zake kutokana na sunna. Qala faslun thumma fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Sheikhul Islam, kisha katika sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fasunnatu tufassiru alqur'ana wa tubayyinuhu, sunna zinafasiri Qur'ani na kuiweka wazi Qur'ani. Hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam zinaifasiri Qur'ani na kuibainisha na kuiweka wazi. Watadullu alaihi, pia sunna tadullu inaongoza na kuwa ni dalili ya Qur'ani. Watuabiru anhu, na kuielezea Qur'ani. Sunna ndizo zinazoielezea Qur'ani, maneno ya Allah azza wa jalla. Qawluhu thumma fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Sheikh al-Fawzan hadha atfun ala qawlihi fima sabaq وقد دخل في هذه الجملة ما وصف الله به نفسه في سورة الإخلاص إلى آخره. Inaingia katika jumla hii yale au zile sifa ambazo Allah ameisifia nafsi yake katika Suratul Ikhlas mpaka mwisho wa ibara hiyo. Ai wadakhala fiha ma wasafa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam rabbah fima waradat bihi sunnatu sahiha. Inaingia pia katika hizo sifa ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amemsifia Mola wake fima waradat bihi sunnatu sahiha, katika hadithi ambazo imekuja ndani yake sunna sahiha. Hadithi sahihi pia zimetaja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala fima yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, kama Allah alivyoisifia nafsi yake kwa sifa kadhaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amemsifu Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi sahihi. Lianna sunnah hiya al-aslu athani alladhi yajibu ar-ruju'u ilayhi ba'da kitabillahi azza wa jalla, sababu sunna hadithi ndiyo msingi wa pili ambapo ni lazima kurejelea baada ya kitabu cha Allah azza wa jalla, ni sunna, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa baada ya kutaja dalili katika Qur'ani, alafu anasema sasa thumma fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha katika hadithi za Mtume sallam pia kuna hadithi zinazo fahamisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala alizosifiwa na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkitofautiana kwa jambo lolote lirudisheni kwa Allah na mtume. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mnapotofautiana katika jambo lolote lirudisheni kwa Allah na mtume. Qala Sheikh, warraddu ila Allah huwa arrujuu ila kitabihi, kurudi kwa Allah ni kurudi kwenye kitabu chake Qur'ani. Warraddu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi, na kurudi kwa mtume wa Allah baada ya kufa kwake, huwa rujuu ila sunnatihi, ni kurudi kwenye hadithi zake, ndio kurejea. Kurudi kwa mtume ni ikiwa yuko hai. Masahaba walikuwa kurudi kwa mtume moja kwa moja. Baada ya kufa kwake, huwa rujuu ila sunnatihi, ni kurudi kwenye hadithi zake. Ndiyo maana ya aya Allah, Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Qala Sheikh Al-Fawzan, was-sunna lughatan at-tariqa. Hii sunna aliyokusudia hapa, was-sunnatu fas-sunnatu tufassiru al-Quran. As-sunna katika lugha at-tariqa ni njia, njia iwe njia nzuri au mbaya. Neno sunna katika lugha ya Kiarabu ni at-tariqa. Wastilahan hiya ma warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqrir, ni iliyokuja kutokana na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, iwe ni maneno yake au vitendo vyake, kitendo chake au uthibitisho wake. Hiya ma warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqrir. Wanaongezea ulama alhadith taarifu hii, au sifa khalqiyya au khuluqiyya. Hiyo ndiyo sunna katika istilahi ya maulama wa hadithi. Qala makanatu sunna, nafasi ya sunna katika Uislamu. Nini nafasi ya sunna katika Uislamu? Hadithi za Mtume sallam zina nafasi gani katika Uislamu? Qala fasunnatu tufassiru alquran. Qulu Sheikh al-Islam rahimahullah, fasunnatu tufassiru alquran, sunna hufasiri Qurani, ay tubayinu maaniyahu wa maqasidahu, sunna hubainisha maana ya Qurani na makusudio yake. Mufassiri wa kwanza wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sunna. Mtume sallam, hadithi zake ndizo zilizobainisha maana ya haya ya Qur'ani na makusudio yake. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yubayyinu lin-nasi ma unzila ilayhim, kwani Mtume sallam anawabainishia watu yale yaliyoteremshwa kwake. Qala Allahu ta'ala, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia dhikr Qur'ani ili uwabainishie watu haya yaliyoteremshwa kwao. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Qur'ani ili uwabainishie watu haya yaliyoteremshwa kwao. Kwa Mtume ndiye wa mwanzo aliyebainisha maana ya Qur'ani na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yake haya ya Qur'ani. Wasunnatu aidan tubayinu alquran, na sunna pia hubainisha Qur'ani, ay tuwadhihu mujmalahu, huweka wazi jumla yake. Maneno ya jumla yaliyokuja katika Qur'ani, sunna inayaweka wazi na kuyabainisha zaidi. Kama kuna maneno ya jumla, basi sunna, hadithi za Mtume zinaweka wazi na kupambanua jumla hiyo, kasalah wasaumi walhaji wazakah. Sala imekuja kwa jumla katika Qur'ani, saumu hivyo hivyo, haji, zaka. Iliyobainisha sala, tahiyatu, sijui nguzo za sala, wajibati sala, sunanu sala ni sunna. Hakuna katika Qur'ani kwamba kuna tahiyatu, hakuna kuna tashahudi ya kwanza, tashahudi ya pili, salatu dhuhur na al-asr na nyinginezo. Iliyobainisha hivyo nini? Sunna. Ndiyo Qur'ani imesema kwa jumla tu, wa aqimu salata wa atu zaka, ni jumla hiyo. Kwa hiyo sunna imebainisha kwamba sala ina masharti yake, sala ina wajibati, sala ina sunna zake, sala ina arkan. Kaifia ya sala ni ipi? Ni sunna. Kadhalika saum, kuna mubtilatu sala, mufsidatu saum. Hakuna katika Qur'ani mufsidatu saum, vinavyoharibu saumu ya mtu, ni sunna iliyobainisha. Haji kadhalika, azaka kadhalik, imetajwa kwa jumla tu, yote yametajwa kwa jumla, waqimu salata wa atu zaka. Lakini viwango vya zaka ni vipi? Kiwango cha wanyama cha zaka, uwe na wanyama wangapi, ngamia wangapi ndio uanze kutoa zaka, uwe na ng'ombe wangapi, Mbuzi, uwe na wangapi ndio uanze, ni sunna. Utoe nini katika mali, uwe na kiwango gani katika mali ndipo unawajibika kutoa, na utoe kiasi gani, ni sunna. Qala wa ghalibil ahkam allati ta'ti mujmalatan fil Quran tubayyinuha sunnatu nabawiyya, na hukumu nyingi ambazo zimekuja kwa jumla katika Qur'ani, sunna nabawiyya ndizo zinazobainisha hukumu hizo. Wasunnatu aidan tadullu ala alquran wa tu'abbiru anhu. Sunna pia hadithi za Mtume sallam tadullu ala alquran, zinaifahamisha Qur'ani na kuielezea Qur'an. Ay tadullu ma dalla alayhi alquranu, hufahamisha yale ambayo yamefahamishwa na Qur'ani. Sunna ni dalili kama Qur'ani, kama Qur'ani ilivyokuwa ni dalili ya dini hii, na sunna hadithi za Mtume pia ni dalili. Kama huna dalili ya kitu katika Qur'ani, basi unatoa dalili ya sunna. Wasunnatu aidan tadullu ala alquran wa tu'abbiru anhu, ay wa tu'abbiru amma abbara anhu alquran. Sunna huelezea yale yaliyoelezewa na Qur'ani, na sunna huelezea. Fatakunu muwafiqatan lilquran, itakuwa sunna inawafiki Quran. Fayakunu alhukmu bima dalla alayhi alkitabu wassunna, hukmu inakuwa ni kwa vile ilivyofahamishwa na Qur'ani na sunna. Fayakunu alhukmu mimma dalla alayhi alkitabu wassunna, kwa hukmu inakuwa ni kwa dalili ambayo imefahamisha hukumu hiyo alkitabu wassunna, Qur'ani na hadithi, ka asma'illahi wa sifatihi, kama majina ya Allah na sifa zake yametajwa katika Qur'ani, majina ya Allah, sifa zake, na pia Mtume sallam katika hadithi zake sahiha ametaja majina ya Allah na sifa zake, ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi. Qala wama wasafa ar-rasulu bihi rabbahu azza wa jalla min al-ahadithi as-sihah allati talaqaha ahlu al-ma'rifati bilqabul wajaba al-imanu biha kadhalik. Sifa ambazo Mtume sallam amemsifia Mola wake azza wa jalla, wama wasafa ar-rasulu bihi rabbahu azza wa jalla, na pia sifa ambazo Mtume sallam amemsifia Mola wake azza wa jalla min al-ahadithi sihah, katika hadithi sahihi, allati talaqaha ahlul ma'rifati bilqabul, hadithi ambazo wamezipokea watu wa ilmu kwa kuzikubali, hadithi sahihi ambazo talaqaha ahlul ma'rifa bilqabul, hadithi sahihi ambazo ahlul ilmi wamezipokea kwa kuzikubali. Wajaba al-imanu biha kadhalik, pia ni lazima kuamini sifa hizo. Wajaba al-imanu biha kadhalik, pia ni lazima kuziamini sifa hizo zilizotajwa katika hadithi hizo sihah, hadithi sahihi. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu wama wasafa ar-rasulu bihi rabbahu azza wa jalla min al-ahadithi sihah, mpaka mwisho wake. Hadha mubtada, huu ni mubtada. Khabaruhu qawluhu wajaba al-imanu biha kadhalik. Hii wama wasafa ni mubtada, khabari yake ni hiyo wajaba al-imanu biha kadhalik, ni lazima pia kuziamini sifa hizo alizozielezea Mtume sallam katika hadithi sahihi. Ay kama yajibu al-imanu bima wasafa Allahu bihi nafsahu fil Qur'ani al-Karim, kama vile ambavyo ni lazima kuamini sifa ambazo Allah ameisifia nafsi yake katika Qur'ani tukufu, ni hivyo hivyo Mtume alizomsifia Mola wake katika hadithi sahiha, pia ni lazima kuziamini sifa hizo. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kama wasafahu rabbuhu azza wa jalla biqawlihi wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sababu Mtume sallam kama alivyomsifu Mola wake azza wa jalla kwa kusema Mtume hatamki kwa hawa za nafsi yake. Wama yantiqu anil hawa, hatamki kutokana na hawa za nafsi yake. In huwa illa wahyu yuha, haukuwa huo wanaosema isipokuwa ni wahi aliyofunuliwa na Allah. Kwa maneno ya Mtume sallam ni wahi kama vile Qur'ani. Fasunna allati nataqa biha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wahyun min al-Qur'an, hadithi ambazo Mtume sallam amezitamka ni wahi kutoka kwa Allah. Fasunnatu allati nataqa biha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wahyun min Allah, sunna hadithi ambazo amezitamka Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wahi kutoka kwa Allah. Kama qala ta'ala wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, Allah amekuteremshia kitabu Qur'ani wal hikma na sunna. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, Allah amekuteremshia kitabu wal hikma na sunna. Qala falkitabu huwa alquran wal hikmatu hiya sunna. Sema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, kitabu hapa katika aya hii ni Qur'ani na hikma hapa hiya sunna, ni sunna, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fayajibu al-imanu bima warada fi sunna, ni lazima kuamini sifa zilizokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, la siyama fi babi al-i'tiqad, hasa hasa katika masala upande wa i'tiqad. Fayajibu al-imanu biha bima warada fi sunna, ni lazima kuyaamini yote yaliyokuja katika hadithi, la siyama fi babi al-i'tiqad, hasa hasa katika upande na milango ya itikadi. Qala ta'ala wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia umma wafuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika aya hizo ni hii, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alilokuleteeni mtume lichukueni mlitekeleze. Wama nahakum anhu fantahu, alilokukatazeni nalo liwacheni. Hii ni aya inayowajibisha umma kutekeleza sunna zote za Mtume za sallam, maamrisho yake kuyatekeleza na makatazo yake kujiepusha nayo. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. ثم قال الشيخ الفوزان حفظه الله: لكن لا بد في قبول الحديث والإيمان به من ثبوته عن النبي صلى الله عليه وسلم. Lakini lazima katika kukubali hadithi na kuamini hadithi, lazima min thubutihi anin nabii sallallahu alaihi wasallam, lazima kuthubutu kwake hadithi hizo kutokana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakin la budda fi qabuli alhadithi wal imani bihi min thubutihi anin nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini lazima katika kukubali hadithi na kuamini hadithi, lazima hadithi hizo iwe zimethubutu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ولهذا قال الشيخ رحمه الله: ومن الأحاديث الصحاح وما وصف الرسول به ربه عز وجل من الأحاديث الصحاح. Lazima ziwe ni katika hadithi sahihi, sababu kuna hadithi nyingine sio sahihi, hazinasibishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahihi hazinasibishi kwa Mtume, hadithi dhaif ambazo si sahihi hazinasibishi kwa Mtume, hadithi dhaif maudhu hazinasibishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lazima kukubali hadithi iwe ni hadithi sahihi, hizo zimethubutu kwa Mtume kutokana na hadithi sahihi. Qala wasihahu jamu sahih, hiyo min alahadithi sihah. As-sihahu ni jamu ya sahih. Walhadithu sahih huwa ma naqalahu rawin adlun tamu dhabti an mithlihi min ghairi shudhudhin wala illa.
Hadithi sahihi ni aliyoinukuu mpokezi muadilifu, tamu dhabti, ambapo dhabti yake imekamilika, hifdhi yake imekamilika. Ni hadithi aliyonukuu rawin, mpokezi, adlun, mwadilifu, tamu dhabti, mkamilifu wa hifdhi, an mithlihi, ameipokea na kuinukuu kutokana na rawi mfano wake, mpokezi mfano wake, min ghairi shudhudhin wala illa, bila kupatikana ushadhi katika hadithi hiyo, wala illa, wala sababu ambayo inaitia doa hadithi hiyo. Hii ni taarifu ya hadithi sahih kwa Al-Hafidh Ibn Hajar. Ma naqalahu rawin adlun tamu dhabti an mithlihi min ghairi shudhudhin wala illa. Qala fahuwa majtamaa fihi khamsatu shurut. Kwa hadithi sahihi ni ile ambayo yamekusanyika ndani yake masharti matano. Al-awwal, adalatu ruwah, uadilifu wa wapokezi wa hadithi hiyo, wawe ni waadilifu, si warongo, si wenye kutuhumiwa kwa urongo, si wenye kukosea sana. Adalatu ruwah, adalatu ruwa, uadilifu wa wapokezi wa hadithi. Thaniyan, dhabtuhum, udhibiti wao na hifdhi yao iwe kamilifu. Kama wanavyosema maulama, adhabtu iko nawaani, sampuli mbili, kuna dhabtu kitab na dhabtu sadr. Dhabtu alkitab ni mtu kuhifadhi kitabu chake kile kwa sifa ya kwamba kisiibiwe, kisichukuliwe. Amekidhibiti kitabu chake kisichukuliwe na mtu yoyote. Katika maulama wa hadithi kulikuwa na neno sariqatul kutub, kuiba vitabu, wizi wa vitabu. Mtu anaiba daftari la mwenzake, anadai hadithi zile ni zake alizozipokea kwa shekhe fulani na fulani, kumbe sio zake. Sasa wale maulama wa hadithi ambao ndio hao wanaotegemewa, ambao hadithi zao ni sahihi, vitabu vyao wanavidhibiti, haviwezi vikaibiwa. Hiyo ni dhabtu kitab. Na kuna dhabtu sadr, dhabti ya sadri, hifdhi ya kifua, kwa namna ambapo anaweza akaileta hadithi ile popote, mahali popote, bila kuzidisha wala kupunguza. Ameihifadhi hadithi hiyo kama alivyohifadhi suratul Fatiha, hazidishi wala hapunguzi. Dhabtu sadr. Wale masharti haya wale maulamaa ambao ni thiqat, ndio hadithi zao ni sahihi, masharti yao ni hao, sio wenye hifdhi taaban taaban kama sisi, mara hadithi umeipunguza mara hivi. Hapana. Dhabtu sadr, mahali popote akaambiwa hebu tupe hadithi fulani, anaileta hadithi ile bila ziada wala naqs. Hadha dhabtu sadr, ndio waliokuwa nao hawa maulamaa ambao hadithi zao ni sahihi. Dhabtuhum, dhabti yao na hifdhi yao. Ittisalu sanad, tamu dhabti an mithlihi, amepokea kwa mtu rawi mfano wake, yani ile sanadi imeshikana, wale rijal ham fulani, huyu amepokea kwa huyu, amepokea kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, haikukatika kwamba kuna mmoja hayupo pale, hakutajwa katika wapokezi wa hadithi. Hiyo inaingia katika sifa za hadithi dhaifu. Ikiwa ile isnadi watu hawakushikana, huyu kapokea kwa huyu, huyu kapokea kwa huyu, mpaka kwa Mtume swalla sallam, ndio ittisalu sanad. Ikiwa kuna mmoja hapa ameanguka, hii ni katika hadithi dhaifu, munqati. Rabian, salamatuhu min al-illa, kusalimika kwake hadithi hiyo na illa. Kuna ilal za hadithi, sababu za hadithi ambazo zinaifanya hadithi isiwe sahihi. Maulama wa hadithi wana illa zao, sababu fulani fulani ikiwepo katika hadithi hii, basi hadithi hii haitaitwa sahihi. Kwa hiyo hadithi lazima isalimike na illa hizo. Ni vitu vya kujificha sana ambavyo wanavijua hivyo jahabidha katika maulama wa hadithi. Kadhalika sharti ya tano, salamatuhu minashudhudh, ni kusalimika hadithi hiyo na shudhudh. Ashadhu mukhalafatu thiqa man huwa awthaqu minhu. Shadh katika hadithi ni thiqa, mtu anayetegemewa, Lakini amemkhalifu mtu ambaye anategemewa zaidi kuliko yeye, hadithi ya huyu thika inakuwa ni shadh. Hadithi ya wale ambao wamemzidi ni authaqu minhu, hadithi yao inakuwa ni mahfudh. Kwa sharti ya hadithi sahihi isalimike na hiyo shudhudh, isiwe thika amemkhalif authaqu minhu au amewakhalif ambao ni wengi zaidi kuliko yeye, hadithi ya thika huyu itakuwa ni shadh. Kwa hiyo hadithi sahihi ni iliyosalimika na illa, pia ikasalimika na huu ushadh. Kuna hadithi nyingi ambazo sio sahihi, kuna hadithi nyingi sahihi na kuna hadithi nyingi ambazo si sahihi, kuna hadithi nyingi ambazo ni maudhuat, ziko nyingi. Kwa hiyo si kila inayosemwa tu mkaona hiyo ni hadithi sahihi hiyo. Hapana, si zote hadithi sahihi. Kuna zingine zimewekwa, watu wameweka tu, watu wameweka maneno wakayatia katika hadithi. Mashia wameweka nyingi, Mashia wa Rafidha wameweka nyingi katika hizo, wakazifanya ni hadithi. Mmoja kaandika hadithi nyingi, Aliyun khairul bashar man shakka fihi kafar, ni maudhu. Eti Ali ndio bora wa watu wote na mwenye kutia shaka tu amekufuru. Aliyun khairul bashar man shakka fihi kafar. Wanaandika qala Rasulullah, amesema Mtume sallam, Aliyun khairul bashar man shakka fihi kafar. Si hadithi, ni maudhu, wameweka tu Mashia. Tena kwa kusema wenyewe kwamba sisi, kuna mmoja mimi nimeweka hadithi zaidi ya 80 kwa kutetea ushia. Unaona? Waovu sana Mashia. Aliyun khairul bashar, Ali ndio bora wa watu wote, si ndio? Si mtume pia ni bashar? Kul innama ana basharun mithlukum. Sasa maana yake ni kwamba hata kumshinda mtume, Ali ni bora kuliko watu wote, na mwenye kutia shaka amekufuru. Sio mwenye kukanusha, akatia shaka tu kafar. Wa qawluhu talaqaha ahlul ma'rifa, hadithi hizo sahihi zilizopokewa na ahlul ilmi, ay qabilaha wa akhadha biha ahlul ilmi bil hadith, hadithi ambazo wamezikuchukua wakazikubali watu wanaojua hadithi. Fala ibrata bighairihim, hawazingatii wasiokuwa hao. Wasiokuwa hao ahlul ilmi bil hadith hawazingatii katika hadithi. Sio kila mtu anazingatiwa katika hadithi, akisema hadithi tu inachukuliwa. Hapana, ni hawa ahlul ilmi bil hadith wanaojua ilmu ya hadithi ndio wanaozingatiwa katika masala haya ya hadithi. Talaqaha ahlul ma'rifa bilqabul, hadithi ambazo watu wa ilmu wanaojua hadithi ndio wamezipokea kwamba hizo ni hadithi sahihi. Thumma dhakara sheikhu amthila mimma warada fi sunna min sifati llahi azza wa jalla. Kisa Sheikh akataja mifano mingi katika hadithi zilizokuja kuelezea sifa za Allah azza wa jalla. Thubuti nuzuli au thubutu nuzuli lilahi ila samai dunya ala ma yaliqu bijalali llah. Thubutu nuzuli lilahi ila samai dunya ala ma yaliqu bijalali llah, uthibitisho wa kushuka kwa Allah, kushuka kwa Allah kwenye mbingu hii ya dunia, ala ma yaliqu bijalali llah, kushuka kunakofanana na utukufu wake Allah. Thubutu nuzuli lilahi ila samai dunya ala ma yaliqu bijalali llah. Famin dhalik, katika hadithi hizo, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna ila samai dunya kulla layla hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir fayaqulu man yad'uni faastajibu lah man yas'aluni fa'u'tiyah man yastaghfiruni faaghfir lah. Muttafaqun alayhi. Katika hadithi hizo zinazofahamisha kushuka kwa Allah Kushuka kunakofanana na dhati yake na utukufu wake, kushuka kwenye mbingu ya duniani, hii mbingu iliyo karibu. Famin dhalik qawluhu sallallahu alaihi wasallam, yanzilu rabbuna ila samai dunya, Mola wetu anashuka kwenye mbingu ya duniani, kila laila, kila usiku, hina yabqa thuluthu llaili al-akhir, inapobakia theluthi ya usiku ya mwisho. Theluthi ya mwisho ya usiku inapobakia, Allah subhanahu wa ta'ala hushuka kila usiku. Fayaqulu, kisha husema, man yad'uni faastajibu lah, nani anayeniomba nikamkubalia dua zake. Man yasaluni fa'utiyah, nani atakayeniomba jambo nikampa. Man yastaghfiruni faaghfira lah, nani anayenitaka maghfira nikamsamehe. Hadithi muttafaqun alayhi fi al-Bukhari wa Muslim. Yanzilu rabbuna ila as-samai dunya kulla layla hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir fayaqulu man yad'uni faastajiba lah, man yas'aluni fa'utiyah, man yastaghfiruni faaghfira lah. Muttafaqun alayhi. Hadithi ni sahih fi al-Bukhari wa Muslim. Ash-sharh qawluhu yanzilu rabbuna, Mtume aliposema Mola wetu anashuka, ay nuzulan yaliqu bijalalihi, kushuka kunakofanana na utukufu wake. Nu'minu bihi, tunaamini kushuka huko, wala nushabbihuhu binuzuli lmakhluq, hatumfananishi Allah na kushuka kwa kiumbe chochote. Lakini hadithi imekuja yanzilu rabbuna, anashuka Mola wetu, twathibitisha kushuka kwa Allah, kushuka kunakofanana na yeye, sio kushuka kwa ndege wala kushuka kwa binadamu wala kwa mnyama wala kwa kiumbe chochote. Hatumfananishi Allah na kiumbe chochote, liannahu subhanahu yaqul laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa mfano wake kitu chochote. Kwa hiyo madam mwenyewe amethibitisha kwamba anashuka, kwa hiyo tunathibitisha kushuka huku, lakini kushuka ambako hakukufanana na kiumbe chochote ni kushuka kunakofanana na utukufu wake Allah azza wa jalla. Yanzilu rabbuna ila samai dunya, ay samaa ad-dunya min idafati al-mawsuf ila sifatihi. Hii ni katika idafatu al-mawsuf ila sifatihi. As-samaa ndio mawsuf, udhifa ila sifatihi, mbingu ya karibu, hii mbingu ya dunia ndio min idafati al-mawsufi ila sifatihi. Hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, inapobakia thuluthi ya usiku ya mwisho, birafi al-akhir, birafi al-akhir. Hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku, sio usiku wa mwisho. Umeelewa? Qala sifatun li thuluth, sifatan li thuluth, hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, sio thuluthu al-layli al-akhiri kwamba ni sifa ya usiku. Hii ni sifa ya thuluth, inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, sio thuluthi ya usiku, usiku wa mwisho. Unaelewa? Ndio maana hii ni birafi al-akhir, sifatan li thuluth, si sifatan lil-layli. Inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, sifatan li thuluth. Wa fi hadha ta'yinun liwaqti nuzuli ilahi, katika hii kuna kuweka wazi wakati huko wa kushuka kwa Allah. Wakati huo wa kushuka kwa Allah ni upi? Ni theluthi ya mwisho ya usiku. Usiku ukiugawanya mara tatu, usiku ugawanye mara tatu. Sasa ile ya mwisho, thuluthi ya mwisho ni kuanzia saa ngapi? Saa 8, saa 9, saa 8, kuanzia saa 8 ndio theluthi ya mwisho ya usiku, kabla ya adhana ya pili ya mwisho hii alfajiri, ndio mwisho wa thuluthi ya mwisho ya usiku. Allah hushuka theluthi hii ya mwisho wa usiku, akauliza hivi, man yad'uni fa astajiba lahu, nani atakayeniomba nikamjibu maombi yake? Man yasaluni fa utiya, nani anayetaka kuniomba nikampa analotaka? Man yastaghfiruni fa aghfira lahu, nani anayetaka msamaha nikamsamehe. Kila siku.
Ndio maana salafu saleh ilikuwa ni kawaida yao sala hizi za usiku wa mwisho, usiku huu wa theluthi ya mwisho wa usiku ndio wanapoamka wakasali sala zao za usiku, qiyamul layl. Akawasifu Allah katika Quran, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wakisifiwa na Allah. Tuna matatizo mengi, tuna haja nyingi twazihitaji, tuamkeni wakati huu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ahadi ya Allah hii, man yad'uni faastajiba lahu, man yas'aluni fa'utiyah, man yastaghfiruni faaghfira lahu. Qawluhu faastajiba lahu binnasbi ala jawabi listifham. Jawabu istifham ni ipi? Man, nani anayeniomba, nani atakayeniomba nikamjibu dua zake. Binasbi faastajiba lahu, kwa fi'l mudhari mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da fa, jawabu ya istifham ambayo ni man. Wakadha qawluhu fa'utiyahu, kwa nasbi ya utiyahu, wa aghfira lahu. Wa qawluhu astajiba lahu ay ujibu da'watahu, nani anayeniomba nikajibu maombi dua zake hizo anazotaka. Qala washahid min alhadith anna fihi thubuta nuzuli lilahi, ushahidi wa hadithi hii ni kwamba ndani yake kuna uthibitisho wa kushuka kwa Allah. Wa huwa min sifati al-af'al, kushuka ni katika sifa za vitendo vya Allah azza wa jalla. Wa fi alhadithi aidan ithbatu aluluwi lillahi ta'ala, pia katika hadithi kuna uthibitisho wa kuwa juu Allah azza wa jalla. Fa inna an-nuzula la yakunu min al-ulu, kwani kushuka kunakuwa ni kutoka juu. Hii ni wazi kwamba Allah yuko juu, uthibitisho wa kwamba Allah yuko juu kama zile aya zilizopita, Arrahmanu ala al-arshi stawa. Kwa hii pia inathibitisha kwamba kumbe Allah yuko juu, ndio maana yanzilu rabbuna, hushuka Mola wetu. Wa fihi raddu ala man awwala alhaditha bi anna ma'nahu nuzulu rahmatihi au amrihi. Asema pia katika hadithi hii kuna raddi, kuna kuwarudi wale wanaofanya taawili ya hadithi hii kuwa maana yake ni kushuka rehma zake au amri zake. Wale wanaofanya taawili ya sifa za Allah wanabadilisha sifa hizi, wanasema hii yanzilu rabbuna ni kwamba rehma zake hushuka au amri zake hushuka. Wanafanya taawili lianna al-asla al-haqiqa, asli ni uhakika wa adamu al-hadfi, na kutoondoshwa sifa hii ya Allah. Hii ndiyo asli. Waliannahu qala man yad'uni faastajiba lahu, nani anayeniomba nikajibu hizo dua zake anazozitaka. Fahal yuqalu an taqula rahmatuhu au amruhu hadha almaqal, hiyo rehma au hizo amri zake inaingia akilini kwamba amri ndiyo iseme faastajiba lahu, amri au rehma ndiyo iseme fa'utiyahu. Amri itasema man yasaluni fa'utiyahu, man yastaghfiruni faaghfira lahu. Hakuna amri inayosema hivi wala rahma, ni yeye mwenyewe, yeye mwenyewe Allah. Fayaqulu man yad'uni faastajiba lahu, man yasaluni fa'utiyahu, man yastaghfiruni faaghfira lahu. Si amri wala si rahma, ni yeye mwenyewe anasema. Mwanielewa? Waliannahu qal man yad'uni faastajiba lahu, fahal yuqalu an taqula rahmatu, je, inaingia akilini hiyo rehma yake ndiyo iseme au amruhu au amri yake iseme hadha almaqal, maneno haya? La, la, ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadithi ithbatu alkalami lillahi ta'ala haythu jaa fihi fayaqul, katika hadithi hii pia ina uthibitisho wa maneno ya Allah mtukufu wakati imekuja fayaqulu man yad'uni faastajiba lahu. Kwa hii ni kuthibitisha kwamba Allah anasema mata shaa idha shaa ila akhirih. Wa fihi ithbatu al-i'ta'i wal-ijaba wal-ma'rifati lillahi subhanahu wal-maghfira. Hii ni wal-maghfira.
Andika walmaghrifa, kwani umeandikwa sawa? Ha? Walmaghfira hii wafihi ithbatu al-i'ta'i walijaba walmaghfirati lillahi subhanahu wa ta'ala. Pia katika hadithi hii kuna uthibitisho wa kutoa kwa Allah aliposema man yasaluni fa'utiyah, na kuna uthibitisho wa ijaba, kujibu dua za waja wake aliposema man yad'uni faastajiba lahu. Pia kuna almaghfira, msamaha wa Allah, uthibitisho wa msamaha wa Allah aliposema man yastaghfiruni faaghfira lahu. Wa hiya sifatu af'al, hizo zote ni sifa za vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu muttafaqun alayhi ay baina al-Bukhari wa Muslim, baina al-Bukhari bikasri al-ya, sio baina al-Bukhari, si baina al-Bukhari, baina al-Bukhari wa Muslim, ni muttafaqun alayhi baina al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.